Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Ukitaka kubarikiwa, ondoa ustaarabu. Ukiingia kwenye sifa, ondoa ustaarabu. Mfalme Daudi alikuwa ni mfalme, lakini hakujali ufalme wake. Alisema Mungu wangu kwanza, mambo mengine baadaye. Huu ufalme nini, huu unabaki hapa hapa. Na kwa taarifa yako, huduma zote tunazozifanya nzuri zote za VHM, kupeleka injili, kuokoa wachawi, kufanya nini, huduma zote tunazozifanya zitaishia hapa hapa duniani. Mbinguni hakuna uinjilisti, mbinguni hakuna kuhubiria wachawi. Kuna huduma moja tu yenyewe ndio inavuka fence. Hapa tunaifanya na tukifika mbinguni tunaendelea nayo. Ni huduma ya sifa. Kumsifu Mungu ndo hakutaisha. Tutamsifu hapa na hata tukifika mbinguni sio kwamba ndio tunaenda kuanza, tunaenda kujiunga na wenye uhai wanne na malaika na jeshi la malaika, na wao tumsifu Mungu pamoja na sisi. Sasa wewe unasema kumsifu Mungu ni ushamba, eti kumsifu Mungu unaonekana sio mstaarabu. Utapata shida mbinguni, kwa sababu kila mtu kule ni fundi wa kusifu. Sisi hapa lazima tuyaanze mazoezi. Kama wanakwaya walivyokuwa kwenye mazoezi wamekuja kutuonyesha hapa. Sasa mazoezi ya kwenda kuonyesha mbinguni ndio haya hapa tunafanya WCC. Ikifika wakati wa kucheza na kumchezea Mungu, mchezee. Si unakaa kistaarabu eti tutamuona mbele, kamguu tu ndo kanatikisika, umeganda. Cheza. Maandiko yanasema Mfalme Daudi alicheza mpaka nguo zikatoka. Wewe ulishawahi kucheza mpaka tai ikatoka? Ulishawahi kucheza mpaka ukaona zile nguo za ndani zote zinateremka zinabaki hapa chini, wewe unaendelea na sifa? Mfalme alicheza mpaka nguo za ndani zikatoka, mpaka shuka likadondoka, mpaka akabaki uchi, mpaka mke wake akakemea akamwambia, too much. Bwana, wewe hujui kama mfalme? Akamwambia, niache nikiwa mbele ya Mungu wangu. Na msifu Mungu vile ninavyoongozwa, usinizuie. Sifu Mungu. Ikifika wakati wa kucheza, cheza. Mungu anataka aone unavyomchezea. Mbona kule duniani ulipokuwa hujaokoka hakuna cha mkurugenzi, hakuna cha bosi. Ukikuta kule watu kwenye maukumbi wanacheza, wanakatika. Wamama huko kwenye maukumbi huko mlikuwa mnakatika, utafikiri kiuno hakina mifupa. Leo hapa makofi ni hivi tu. Tena kidogo, yani hata sisimizi akikaa hapa afi, mwanzo wa sifa mpaka mwisho afi. Sisimizi amekaa mkononi na unapiga makofi na mpaka sifa inaisha na sisimizi hajafa. Msifu Mungu. Mungu anataka akuone ukicheza. Yaani ukifika mbele za Mungu, kama ni mkurugenzi, weka ukurugenzi wako chini, weka pembeni. Kama ni meneja, weka umeneja wako pembeni. Kama ni mfanyabiashara mkubwa, weka ufanyabiashara mkubwa pembeni. Kama ni mchungaji, weka uchungaji wako pembeni. Kama ni askofu, weka uaskofu wako pembeni. Mungu hataki kukuona kama askofu. Maaskofu wengi hawasifu, wanajipunja. Ngoja niwaambie maaskofu wengi, kwa sababu wengi wananitazama pale. Maaskofu wengi, wachungaji wengi hawasifu, watapata shida sana mbinguni. Kwa sababu wachungaji wengi kwenye kipindi cha sifa hawapo. Wachungaji wengi anataka kuja kanisani dakika chache kabla ya kupanda kuhubiri. Watumishi wengi wanaamini sifa ni kwa ajili ya washirika, ni vitu vya hali ya chini, kucheza cheza nini.
Hiyo ni watu wa kule. Sisi maaskofu, sisi mitume, sisi ni watu wakubwa, tunaanzaje kucheza cheza? Kwa hiyo wao wanakaa madhabahuni hapo kuangalia tu yanayojiri huko. Ila mama fulani anajitahidi. Hata wiki ile, lakini wiki iliyopita alikuwa ni yule. Leo naona kidogo kamzidi. Wao ni wajaji. Wako madhabahuni wanaangalia show inavyokwenda, nani anacheza sana, nani hachezi sana, nani anaruka kidogo, nani anaruka sana. Ile fulani, hivi yule ni Masai yule au ni Mchaga yule? Mungu hataki maaskofu wanaokaa kwenye viti na kuwajaji watu. Maandiko yamesema kila mwenye pumzi. Askofu gani ambaye hana pumzi? Mtume gani ambaye hana pumzi? Waziri gani ambaye hana pumzi? Rais gani ambaye hana pumzi? Kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Mimi nilishajiamulia. VHM wananijua. Nikienda kijijini amnaga cha mkurugenzi. Tena mimi nakataga mpaka viti kule anasema sijui wachungaji unakuta wamepanga foleni pale madhabahuni na cha mkurugenzi. Mimi naambia mimi mkurugenzi wangu wa nini? Mimi nakaa huku nyuma. Ikifika wakati wa kuserebuka hakuna cha mkurugenzi. Unacheza, unaruka, unacheza, unaruka, unazunguka, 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 unamchezea Bwana, unamchezea, unamrukia Bwana. Mungu hataki kuniona mimi kama mkurugenzi. Mungu anataka kuniona mimi kama mtoto wake ambaye natimiza neno lake alilosema. Wewe una pumzi, sifu. Wewe una pumzi, cheza. Kuna watu hawana miguu. Kuna watu hawana miguu na wanaitafuta hiyo miguu ili wamtukuze Mungu kwa miguu yao. Kuna watu hawana mikono na wanatamani hiyo mikono yako ili wamtukuze Mungu kwa mikono yao, lakini hawana. Wewe una mikono, hautumii kumtukuza Mungu. Itafanywa transfer. Itafanywa transfer hiyo mikono. Itafanywa transfer hiyo miguu. Wewe unahitaji bodaboda moja tu kufanya hiyo transfer ya kutoa miguu kwako, atapewa mwingine ambaye hana. Kuna mahali mtu atawii, jamani, ambaye hatembei, njoo hapa, weka mkono, anatembea. Kumbe ni wewe ile bodaboda ya kule, miguu imeenda huko. Umepewa kinywa, sifu Mungu. Una uwezo wa kuongea, mbona usifu? Ikifika wakati wa kupiga story, mbona unapiga story mpaka usiku wa manane, unaleta na makelele kwa majirani? Ikija kanisani ndio umekuwa mstaarabu, utaka kumsifu Mungu. Wale kule nje naonaga kwenye maharusi hakuna mtu anakaa. Unakuta baba mzazi anasema jamani, baba mzazi na mama mzazi tunawaleta mbele sasa hapa waje wacheze. Unaona baba sijui mkurugenzi wa nini, sijui ni ofisa gani, anatoka pale na mke wake, hao wanaenda mbele kabisa, wanaenda mpaka pale wanacheza na raia wote. Akija kanisani hawezi kucheza. Why? Msifu Mungu. Jitume. Kifika wakati wa kumrukia Mungu, mrukie. Kifika wakati wa kumsifu Mungu, msifu. Usikae kanisani kama picha, kama gogo. Watu wanaimba, wewe unaangalia tu. Unazungusha tu kichwa. Hapa sio pa kushangaa shangaa, kama kushangaa kashangae feri. Wabongo wanakuambia kushangaa kashangae feri. Shilingi inazama, meli inaelea. Huko ndo kwa kushangaa. Hapa hakuna kushangaa shangaa. Hapa ni kumsifu Mungu aliye hai. Hapa ni kumtukuza Mungu aliye hai. Maana pumzi katupa bure, hewa tunavuta bure, kila kitu ametupa bure.
Anataka tu tumsifu basi. Usiposifu anaziba pua moja, ukiendelea kusifu anaziba ya pili, ukiendelea kusifu anaziba huduma za huko. Unaenda uwani unakaa nusu saa, dakika 40, saa moja, hamna kitu. Hamna kitu kinatoka, vyote vimezibwa ndani kwa ndani. Kumbe hausifu. Ukitaka mzigo uteremke vizuri kwa haraka haraka upate afya, sifu. Sifu ndio utapewa uwezo. Ukiingia kwenye kale kajumba, wewe zako dakika 2 tu ushatoka. Afya hiyo inaendelea. Kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Na ya mwisho ya nne, sifa ina uwezo wa kulegeza na kufungua vifungo. Sifa inafungua vifungo. Maandiko yanasema vifungo vyao vikalegezwa. Tunapomsifu Mungu, katikati ya sifa hata vifungo vya magonjwa vinaachia. Unashangaa ugonjwa tu ghafla umeachia. Vifungo vya kiroho vinaachia. Kuna watu wamefungwa kiroho, hawana namna ya kujinasua, hawawezi, wanaonewa na shetani kila siku, wanakaliwa na mapepo kila siku, wamefungwa. Msifu Mungu, mapepo yenyewe hayatavumilia kukaa mahali kwenye sifa za Mungu. Yataanzisha safari, yatanyanyuka na hayatarudi. Vifungo vya ukoo, kuna watu wamefungwa na vifungo vya ukoo. Unahitaji sifa ya Mungu. Ukimsifu Mungu anafungua na kulegeza hata vifungo ambavyo ukoo vimekufunga. Ziko mila yako mavifungo, umefungwa huwezi kwenda kokote. Msifu Mungu, anafungua kila kitu. Mwisho, andiko nahitimisha nalo, Zaburi 18:3. 18:3 Zaburi inasema, nitamwita Bwana astahilie kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Kumbe Mungu akisifiwa analeta wokovu kwa adui. Kumbe Mungu akisifiwa analeta ulinzi kwa adui. Kumbe Mungu akisifiwa anakuwekea fence. Kila unakokwenda unaenda na fence ya Mungu. Unaenda na ulinzi wa Mungu. Hakuna atakaye subutu kukugusa. Maanake Mungu amesema maadui zako wote atakulinda nao. Atahakikisha ulinzi wake uko na wewe, hata anayetaka kukuzuru hata kuzuru. Kazini watakutegeshea sumu. Sema hii jamaa limezidi, tunaliua. Weka sumu kwenye chakula. Wanakusogezea pale. Wewe unachukua cha sahani, Baba, katika jina la Yesu nabariki chakula hiki kwa jina la Yesu Kristo. Unaanza kupiga. Wanakusikilizia. Sema hii dakika hii tulioweka hapa ni dakika 3. Utasikia tu anaanza kulewalewa. Unapiga dakika 3, unaona mzigo umemaliza, chakula kimeisha. Macho bado makavu. Energy ndio imeongezeka. Yaani kumbe ile sumu imeenda kwenye energy ikaongeza nguvu. Unabeba mafaili mpaka unauliza na madumu ya kusaidia kubeba, ya madumu ya chooni pia huko na muda wa kuyasaidia. Mpaka wanajiuliza huyu alikuwa aanguke huyu, mpaka anataka kubeba na madumu. Umekula energy. Sumu inakuwa energy kwako. Mashambulizi ya maadui zako yanakuwa baraka kwako. Msifu Mungu. Msifu Mungu.
Haleluya. Neno la Mungu linasema Mungu anatuwazia mawazo yaliyo mema siku zote. Yamkini umekata tamaa kwa sababu ya mapito mbalimbali unayoyapitia. Kwa sababu Mungu anakuwazia mema, hajakuacha. Hayo ambayo umeyapitia muda mrefu yamekuzonga, yamekuumiza, huna msaada. Tumekuja na neno la msaada kwako. Yesu alikuja kwa ajili yako ili akuponye na akuinue. Tatizo lilonalo, mateso unayosumbuka nayo, siku ya leo ni mwisho, kwa sababu Yesu yupo kwa ajili ya kuponya, kwa ajili ya kukuweka huru katika mateso uliyoyapitia. Pokea neno la uponyaji.
Kaliguse pindo la vazi la Yesu na Yesu atakuinua sahi. Ubarikiwe katika jina la Yesu. Amen.
Naligusa pindo lako Yesu, nipone, nipone. Naligusa pindo la vazi lako ili niwe salama. Naligusa pindo lako Yesu, nipone, nipone. Naligusa pindo la vazi lako ili niwe salama. Naligusa, naligusa.
Naligusa pindo lako Yesu, nipone, nipone.
Nipone
Naligusa pindo la vazi lako, ili niwe salama.
Baba. Hey, naligusa pindo
Naligusa pindo lako Yesu, nipone, nipone.
Yesu, nipone, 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 nipone.
Naligusa pindo la vazi lako, ili niwe salama. Naligusa pindo lako Yesu, nipone, nipone.
Pindo lako Baba, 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 Baba.
Naligusa pindo la vazi lako, ili niwe salama.
Haleluya. Tunaligusa pindo la Bwana ili tupone, maisha yetu yakombolewe. Yule mwanamke aliyetokwa na damu aligusa pindo akawa mzima. Nami Baba nataka gusa pindo ili niwe salama. Hey, uwepo wako, amani yako, furaha yako yapatikana kwako.
Uwepo wako, amani yako, furaha yako yapatikana kwako.
Nami Baba nataka gusa pindo ili niwe salama.
Nami Baba nataka gusa pindo ili niwe salama. Naligusa pindo,
Naligusa
Naligusa pindo lako Yesu, nipone, nipone.
nipone, nipone, naligusa, gusa, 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 niwe salama.
Naligusa pindo la vazi lako, ili niwe salama.
Nimechoka choka na maisha ya.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.